So mimi huwa nawapaka mafuta, lakini sio watu wote ati ukikuja kwa kanisa ni lazima upake mafuta. Mafuta inapakwa kulingana na ile dhabihu uko na ama ile shida uko naye.
Uko naye.
So huyo wakati ule alienda kwa mganga, alienda akatolea mganga nguo, akapakwa mada apaka, munaona anafanya hivi, nilipakwa ndawa, akapakwa madawa. So naye huyu alikuja kwangu, ningemsaidia aje ndio hiyo roho ya madawa itoke? Juu wakati ule alienda kule akapakwa madawa, alikuja akalala na mwanaume wa nani wa huyu.
Wa huyu.
So huyu mwanaume wa huyu alimletea akamwabuki, ndio huyu apate roho ya rejection, ndio yule amnyang'anya mwanau. So ndio unasikia akisema nilienda nikapewa dawa ya mapenzi nikapakwa, ndio tukienda naye tufanye mapenzi awachane na bibi yake. Tumeshikana sasa. So ndio nilikuwa nampaka mafuta, lakini hizi picha ninaona kwingine, sijui kama ni kuexaggeratiwa, zimeexaggeratiwa ama ni nini, kwa sababu huko wanaonyesha ati nimeingia na nimegeuka hivi. Mimi sijaona kitu kama hiyo video ni, ama kitu nilifanya hivyo, na ndio unaona ninampaka mafuta nikikemea. Kwa hivyo kama nikupenda, nilikuwa nataka kupapasa mwanamke, singekuwa naomba, ingekuwa naomba nini tena? Singechukua video, ningechukua video nionyeshe nani? Singempapa. Wakati mtu anaenda na mtu lodging, anaenda kuchukua video, akienda na lodging na mtu kufanya vile anafanya mtu anafanyaga unafanya mapenzi na unamaliza. So hiyo video haikuwa inachukuliwa ndio ati turudi tuoneshe Wakenya. Mimi nachukuaga hizi video za kunisave juu watu wengi washakuja makanisani, ukimuombea alafu akienda na huko anakuuza, ulimfanyia vyenye sio.
Hivyo.
So wakati nachukua hiyo kapicha ni ya kunisave huyu mtu akienda alafu anigeu nionyeshe ulikuja tukafanya hivi, hiyo ingine unasema ni nini? So hiyo picha ndio, lakini hiyo video sikuchukua nikaweka kwa TikTok wala kwa Facebook, nilichukua kwa foto zangu. So mwenye amenihaibisha amekuja kwa foto zangu akaiba ile video, anaona inaweza mpea pesa.
So ni nani huyo alifanya hiyo?
Kunaye mtu na huyo mtu ni wa station moja iko.
Na Bishop, kumaanisha kuna exaggeration ilifanywa kwenye hiyo video because wewe unasema kulingana na kitu imewekwa kwa mtandao si ile kitu wewe
Si ile kitu ilikuwa, kwa sababu hakuna kitu nilipiga picha nikaweka kwa mtandao, lakini kwa picha zangu ninaona ni picha na video.
Ni video mahali umesema ni tumbo na concentrate na tumbo sana, lakini kwa ile video inaonyesha umeenda mpaka huku, watu wanasema ulianza yake.
Nayo hiyo nimekwambia kwa kitofu mashida inakuwaga huko. Sasa wakati alikuwa anasema alipakwa madawa, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya mwili yo.
Yote.
So mimi nilitoka hapa ninarudi hivi, ninampaka mafuta na mdhalifu mpaka na huko. So wakati unaona kuna wakati video iliondoka kidogo, hiyo video iliondoka, haikuondoka ndio nimweka mikono kwa ile mambo yake ya siri. Ni shuka ilifunguka. Hiyo shuka unamuona naye sinakuwa kwa kanisa. So wakati shuka ilifunguka na mwenye kunisaidia ndiye alikuwa anachukua video, nilimwambia aondoe, nimfunge shuka kwanza. So wakati nimfunga shuka, nikarudi kuendelea na kumpaka mafu, nikampaka kutoka hapa kuteremuka. Kama angekuwa kuna haja ya kumpaka huko, huyo mnabii tulikaa naye ni mwanamke na ndio ninaendaga na wanabii wanawake juu mara mingi tunaombea wamama, ndio kama kuna shida kama hiyo ya huko, kwa sababu wamama wengi wanalala na wao na maroho sana, wanalala nao na maroho ya majini. So nakuwa na mama na wamama wanabii ndio wanafanya hiyo kazi, kwa sababu mimi kama mzee ama kama mchungaji kuna mahali siwezi ingia.
Wengi watauliza umesema kuna mahali huwezi ingia, na wengi wanaweza uliza mbona uliingia huku ukaona mwanamke hawezi kuza huku, because wangesema ungeweza concentrate na tumbo.
Ndio nimekwambia, nimesema kutoka hapa kwa tumbo kurudi juu, mapepo ndio inashikaga watu. Kwa hivyo kwa kitofu. So wakati alipakwa huku, hata saa hii tukiongea, unaona hata siku hizi wanawake wanaenda matiti zao zikiwa nje. So matiti si siri, sio kitu ya siri. So kupapasa hiyo matiti, sikuwa napapasa ati ndio nisikie ati vizuri ama niwe na hiyo njia ya kupenda huyo mtu. Kama nikupenda, nimekwambia kama nilikuwa nampenda hata hatungeenda kwa kanisa, angekuja nimdanganye, nimwambie sasa wewe ndio mapepo itoke, twende kwa room. Ni kweli.
Yeah.
Na singechukua video alafu niichukue kwa picha.
Singefanya hivyo. Nilifanya kwa sababu sio hiyo tu picha iko kwa Facebook yangu ama kwa simu yangu. Ukienda kwa Facebook yangu unaweza kuta over 100, over 1000 pictures na hakuna picha ati imeonyesha nimeingia na huko, ama hata kama ninawapaka mafuta kwa tumbo ama huku. Ukiangalia sana huwezi ona nikifanya, na kuna zingine unaonaga wanawekelewa mashuka na mwanamke ako pande ile na mimi niko pande ya juu, mashuka imeshikwa. Kwa hivyo ni wale wanastahili na wapi? So mwanamke anafanya anampaka, mimi naendelea na mao. Na ukiangalia uende kwa Facebook, nimekupea ruhusa, utafute picha zangu zote utaona.